Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Na jioni hii hapa leo tuanzie pale nchini Uganda, Kampala, ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amefanyiwa upasuaji. Wakili wake amesema leo hii, siku moja baada ya kupata jeraha la mguuni katika tukio la vurugu ambamo awali chama chake kilisema alipigwa risasi. Mkosoaji huyo mkubwa wa Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuwa katika mji wa Bulindo, karibu kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu wa Kampala, wakati chama chake cha UNP kilisema tukio hilo lilitokea. Lakini siku ya Jumatano leo hii wakili wake George Musisi ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Bobi Wine hayuko hatarini tena, lakini kwa mujibu wa daktari amefanyiwa upasuaji kuondoa kipande kilichochukua kutoka katika bomu la kutoa machozi. Katika hali ya kutatanisha baada ya tukio la Jumanne, kiongozi huyo wa upinzani ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi alikimbizwa katika hospitali ya Nsambo, huku picha za video zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha kijana huyo mwenye umri wa miaka 42 akiugulia maumivu. Musisi alisema tukio hilo lilitokea wakati polisi walipofyatua mabomu ya machozi hovyo dhidi ya kundi dogo la wafuasi katika mji wa Bulimbo ambapo Bobi Wine alikuwa kwenye mkutano. Bomu la machozi lilimlenga na kulipuka na kumjeruhi mguu wake. Wanasema Musisi alilaani kisa hicho na kusema polisi wamewakamata wafuasi wanne wa chama hicho wakati wa ghasia hizo. Polisi wa Uganda walisema Jumanne kwamba itafungua uchunguzi kuhusu tuhuma za kupigwa risasi na matukio yoyote ambayo yanahusiana na tukio hilo. Taarifa hiyo imechapishwa katika mtandao wa X ikisema kwamba maafisa katika eneo hilo la tukio walipinga maelezo ya wapinzani wakisema kwamba Wine alijikwaa na kujeruhiwa wakati akiingia katika gari lake. Msemaji wa chama cha NUP ameeleza hali hiyo siku ya jana jioni, akilani vitendo vya polisi muda mfupi tu baada ya yeye kushuka katika gari. Watu hawa walikuwa karibu sana, walimlenga kwa bomu ambalo liligonga mguu wake wa kushoto. Amepata majeraha, mfupa umechubuka, lakini nashukuru Mungu haujavunjika, alisema na kueleza kuwa bomu la machozi lililipuka na vipande viliingia kwenye mguu wake. Kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali wameelezea kughadhabishwa na tukio hilo na kuelezea kero na mashaka yao kuhusu kisa cha Bobi Wine kujeruhiwa katika mazingira ambapo shughuli zake hazikuwa za kisiasa. Madaktari wamesema kwamba inahitajika upasuaji zaidi ili kutoa vipande hivyo. Bobi Wine na chama chake cha NUP wamekuwa ni mwiba kwa Museveni ambaye ameitawala Uganda kwa takriban miaka 40. Aliibua urais dhidi ya Museveni mwaka wa 2021, lakini kiongozi huyo mkongwe alitangazwa mshindi kwa muhula wa sita. Upinzani ulilaani kura hiyo na kusema kwamba kuitaja kuwa ni udanganyifu kufuatia kampeni ambayo iliambatana na vitisho, kukamatwa kwa upinzani pamoja na ghasia. Wine amekuwa akizuiliwa mara kadhaa na mikutano ya hadhara na chama chake kimetawanywa kwa fujo. Na tukitoka mjini Uganda, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Siberia imeahidi kuendelea kumuunga mkono rais wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na naibu waziri mkuu wa Siberia hii leo pembezoni mwa mkutano wa kilele wa jukwaa la kiuchumi kwa mataifa ya mashariki mjini humo. Rais Putin amekutana na kiongozi huyo akitokea ziarani nchini Mongolia. Kwenye mkutano huo, Rais Putin amesikika akimwambia kiongozi huyo kwamba Urusi imemwalika rais huyo kuhudhuria mkutano wa kilele wa kundi la mataifa tajiri ambayo yananukia kiuchumi BRICS mwezi Oktoba. Kiongozi huyo kwa upande wake amesema Siberia sio tu mshirika wa Urusi bali pia ni mshirika wa kimkakati na kuongeza kuwa hali hiyo imeongezea shinikizo kutoka katika mataifa magharibi. Siberia chini ya uongozi wa Rais Vučić ambao hautawahi kuwa mwanachama wa NATO, ambayo haitawekea vikwazo Urusi na haitaruhusu hatua zozote za kupinga Urusi kutekelezwa kutokea katika eneo lake. Siberia pamoja na Urusi zina mahusiano ya kihistoria na imeendelea kutoiunga mkono Ulaya kuiwekea vikwazo Urusi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraini.
Rais huyo wa Serbia mwenye muda mrefu amekuwa ni mmoja wa waungwaji mkono wakubwa wa Urusi na amewekewa vikwazo na Marekani mwaka wa 2023 kutokana na madai ya ufisadi alipokuwa mkuu wa idara ya ujasusi nchini humo. Mkutano huo unafanyika mara baada ya makubaliano makubwa ya kijeshi kati ya Serbia pamoja na Ufaransa wiki iliyopita, ambapo kiongozi huyo alinunua ndege 12 za kivita chapa ya Rafale. Ndege hizo zitasaidia kuimarisha jeshi la anga na kuziondoa zile za tangu enzi za Kisovieti. Katika hatua nyingine, Rais Putin amesema kwamba anamtarajia Rais wa China Xi Jinping kuhudhuria mkutano wa kilele wa kundi la mataifa tajiri ambayo yanainukia kiuchumi BRICS nchini Urusi mwezi ujao. Amesema hayo alipokutana na makamu wa rais wa China pembezoni mwa kongamano hilo mjini humo. Putin amekuwa akisaka uungwaji mkono na Xi Jinping tangu mzozo wake kati pamoja yeye na Ukraini ulipoanza, huku mataifa hayo pia yakiimarisha ushirikiano wa kibiashara katikati ya vikwazo vikali vya kiuchumi pamoja na Magharibi. Mbali na hayo, shirika la habari la Urusi la TASS limeripoti kuwa ujumbe wa Taliban kutoka nchini Afghanistan umefanya ziara kwenye jukwaa hilo la kiuchumi. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba taarifa hii kutoka katika shirika la afya duniani WHO imesema kwamba hakuna uhusiano kati ya matumizi ya simu pamoja na saratani ya ubongo. Wanasema kwamba hakuna uhusiano kati ya matumizi ya simu ya mkononi na kuongezeka hatari ya kupata saratani ya ubongo, kulingana na uchambuzi mpya uliofanywa kwa ajili ya shirika la afya ulimwenguni WHO na kukusanya ushahidi pamoja na tafiti zilizochapishwa ulimwenguni. Licha ya ongezeko kubwa la matumizi ya teknolojia ya simu, hakujawa na ongezeko la matukio ya saratani ya ubongo. Uchambuzi huo hivi karibuni zaidi umejumuisha tafiti 63 kutoka mwaka 94 mpaka 2022 zilizochambuliwa na wachambuzi 11 kutoka nchi 10 pamoja na mamlaka za ulinzi dhidi ya mionzi ya serikali ya Australia. Uchambuzi huo umetathmini athari za masafa ya redio ambayo yanatumiwa katika simu na vile vile TV, kamera na kufuatia watoto na rada, anasema mhusika katika uchambuzi huo na profesa wa magonjwa ya saratani katika chuo kikuu cha Adrake, New Zealand. Anasema mapitio hayo yaliangalia saratani za ubongo kwa watu wazima pamoja na watoto na vile vile saratani ya tezi ya kuzalisha homoni katika ubongo, tezi pamoja na mate pamoja na saratani ya damu. Hatari zinazohusiana na matumizi ya simu, minara ya simu, vifaa vya kusambaza mawasiliano pamoja na vifaa vingine vinahusiana na simu. Aina zingine za saratani ambazo zimeripotiwa katika uchambuzi tofauti, WHO pamoja na mashirika mengine ya afya ya kimataifa amesema hapo awali hakuna ushahidi wa uhakika wa madhara ya kiafya kutokana na mionzi ya simu za mkononi, lakini inataka utafiti zaidi. Kundi la ushauri la WHO limetaka uchambuzi huo kuchapishwa upya haraka iwezekanavyo kutokana na taarifa mpya tangu tathmini yake ya mwisho wa mwaka wa 2011. Tathmini hiyo ya WHO itatolewa katika robo ya kwanza ya mwaka ujao.